Leo ninaenda kuzungumza kuhusu kufunguliwa kifungo cha kimaisha. Naenda kuongea kuhusu kufunguliwa kifungo cha kimaisha. Na tunapoongea kuhusu kufunguliwa kifungo cha maisha, tunaongea kuhusu mtu aliyewekewa kiwango kimaisha, mtu ambaye hana ndoto, mtu ambaye ako na nyota, mtu ambaye hana maono katika moyo wake, lakini kuna jambo linatokea linamzuia ili asipate kufikia lengo la maisha yake. Na Mungu amenipa neema, Mungu amenipa kibali. Na hivyo ninapoendelea kukuhubiria mtazamaji, nina imani ndani yangu ya kwamba unaweza kuwa umelia sana, unaweza kuwa mambo yamekuwa magumu, unaweza kuwa umekosa usingizi kwa sababu ya mambo unayoyafikiria na kuyawaza. Kuna mambo yanakusingizia zaidi, yamekupress, yamekufinya, lakini Mungu amenipa neno yako kwamba utafunguliwa kutoka hicho kifungo cha kimaisha. Kifungo ni sawia na jinsi mtu anavyoweza kuchukua mnyama akamweka kamba kwa mguu ama akamweka kamba kwa shingo na akamfunga kwenye mti, akawekewa roho inaitwa ya kiwango. Kwa hivyo kifungo cha maisha kinaletea mtu kiwango. Unakuwa huwezi ukavuka laini fulani ya maisha yako, unakuwa huwezi ukavuka mstari fulani wa maisha. Ikiwa unataka ujenge, unakuta ya kwamba mambo inaharibika wakati unataka kujenga, maana kuna mstari uliocholewa na ukaambiwa usiwahi vuka mstari ule wa kimaisha, ama kuna ceiling ulioiwekewa juu ya kichwa chako ukaambiwa usiwahi ruka kimaisha uvuke hiyo ceiling. Mungu amenipa neno lako katika jina la Yesu ya kwamba Bwana ataenda kukusaidia na hiyo ceiling ya kimaisha ambayo umewekewa utaenda kuivuka. Huo mstari ambao uliocholewa utaenda kuuvuka. Wewe hautaendelea kuwa mtu ambaye unaona watu wengine tu wakifanikiwa bila wewe kufanikiwa. Hautaenda kuwa mtu wa kuangalia watu wengine wakifanya mambo yanaenda vile wanavyotaka na wewe unapofanya mambo haiendi vile unavyotaka. Watu wengi ni maskini lakini hawakuzaliwa masikini, na sio kusudi la Mungu wakuwe maskini. Watu wengi wamesoma wamekosa kazi, na si kusudi la Bwana wasome na wakose. Watu wengi wanafaa kuwa katika uongozi, lakini ishara zilipotokea atengeneze mambo yake, waliishia kuharibikiwa. Watu wengi sasa hivi hawafai kuwa wamelala hospitali kwa magonjwa yasiyopona, magonjwa yasiyopona, lakini kuna ishara Mungu alikuletea chakula fulani ulichokuwa unakula. Mungu akakuletea ishara hata kabla hujaenda hospitali. Mungu akakwambia wachana na hicho chakula, lakini kwa sababu hukujua kusoma ishara na hukuzielewa, ukaishia kuwa mgonjwa wa figo, ukaishia kuwa mgonjwa wa maini, ukaishia kuwa na pressure, ukaishia kuwa na diabetes, ukaishia kuwa na arthritis, ukaishia kuwa na ukimwi, ukaishia kuwa na magonjwa mabaya ambayo inakumalizia maisha. Lakini Mungu amekukumbuka leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao wanateseka na hawajui na ishara zipo na hawaelewi kwamba ni vifungo za maisha, lakini Bwana leo amenituma nikaharakishe muujiza wako, nikaharakishe baraka zako, na utaziona katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana ziko na wewe, upako uko na wewe, mbingu limefunguka mbele yako, malaika wametumwa wanakuletea baraka mahali ulipo. Chako ni kujiunganisha na upako huu katika jina la Yesu. Kuna wasio na kazi watapata kazi, hata kama ni ya kujiajiri. Kuna wale ndoa zimevunjika zitaungana, hata kama ni wewe utaenda mahali mwenzako ulimwacha. Kuna wale watoto wataanza kukutafuta. Miujiza ya kuharakisha, upako wa kuharakisha miujiza uko mahali hapa, upako wa kuharakisha miujiza, because no man can do these miracles except God be with him. Shalom.